Unajua mimi sikuambii nadharia, mimi nakwambia vitendo.
Hey.
Hivi kweli wewe ungeng'atwa na mbwa 30 ungesimama hapa madhabahuni hapa?
Ni ngumu.
Ungesimama? Mimi mbishi.
Yes.
Mimi mbishi.
Hiyo. Hiyo.
Hey, unakuwa mjuru, yani unamjeuria shetani.
Hey. Yeah.
Naambia shetani, mbwa umewapaga.
Hiyo.
Wale mbwa wamepagaliwa na shetani. Wakaona ni ufalme wao nimeusambaratisha, nimevunja misingi mibovu, nimeharibu, nimeangamiza, nimeteketeza.
Yote imevunjika. Yesu.
Wakaniambia, wewe unajifanya Jumapili usali ngo? Ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Moyoni ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Mjeurie shetani, akikukalisha nyanyuka kwa jina la Yesu. Akikusukuma hautaanguka kwa jina la Yesu.
Yes, mama. Hiyo.
Lazima uonyeshe ukomavu.
Yesu. Ndio.
Usiwe delicate kila kitu tu. Wamesema. Wamesema. Wewe vipi wewe? Kwani walikuita watu?
Hey.
We unafanya sirini, unaongea na Mungu wako.
Ndio.
Unaomba maombi ya Hezekia. Bwana kumbuka, niling'atwa na mbwa 30.
Hey.
Nilikuwa na vidonda mwili mzima, lakini nilihubiri Injili.
Yes. Yes, mama.
Bwana kumbuka.
Yes.
Bwana anakutokea.
Ndio.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes, Lord.
Yaani shetani alinipa sababu nzito sana ya kulala nyumbani leo. Hey, jamani, watumishi wa Bwana, ningepiga simu asubuhi hapa. Wachungaji, watumishi wa Bwana, yaani mwenzio alinikuta makubwa. Naomba ibada hiyo muniombee, mimi sitakuwa kanisani. Na hiyo sinakubalika jamani. Watu wakasema, jamani kweli kabisa.
Ndio.
Yaani ameng'atwa mwili mzima. Jamani, jamani. Mungu tumuombee. Nikamwambia shetani, mimi ni namba nyingine.
Ndio. Hey. Ndio.
Mimi ni 4G.
Yes.
Arabakata makorebakata.
Yes. Ndio.
Natangaza chini ya upako wa Roho Mtakatifu, roho za mauti zozote
Yes, now.
Oh yes.
Zote.
zinazotumwa
Ndio.
Zote.
juu ya maisha yangu, juu ya maisha yako, hautakufa, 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 hautakufa kwa jina la
Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Hebu angalia hiyo picha ilivyo mbaya.
Amina. Ndio.
Leo mngekuja hapa kanisani, naomba jamani, tulikuwepo na bishop iliyopita, alihubiri huyo.
Hey.
Hayupo jamani, yuko mochwari.
Hey.
Shetani imekula kwako wewe.
Hey.
Hey. Shetani imekula kwako wewe. Jamani, Ibilisi ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hizi ni roho mbaya zinazotumwa kwa watu wa Mungu kuleta mashambulizi. Unapokaa mahali mahali, usiungane na watu wanaoomba vibaya kinyume na madhabahu, utapigwa. Watu wanaoomba kinyume na madhabahu hii watapigwa, watatawanywa,
Hey. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
wataadhibiwa.
Oh yes.
Ndio.
Madhabahu ya mlima wa moto, neno la kinabii hili, mlima wa
Hey. Ndio. Moto.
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 lazima utoe moto.
Ndio.
Kama moto haupo, basi hakuna huo mlima.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Namba 6, mambo mengine ambayo yanaleta laana kwa mtu ni kudharau watumishi wa Mungu au kudharau nyumba ya Mungu. Kudharau watumishi wa Mungu, kudharau nyumba ya Mungu kunaleta laana katika maisha ya mtu.
Mtu yupo kanisani anakula Big G, anaweka nyuma ya kiti. Laana.
Ndio.
Hii ni nyumba ya Bwana.
Yes.
Mtu anakula Big G, anatoa karatasi, anaweka chini. Nani akufagilie? Unaishi kwenye laana. Kuwadharau watumishi wa Mungu wa aina yoyote walioitwa na Mungu, utaishi kwenye laana.
Ndio. Yes.
Hayo unayofanya sirini, hata kama hawayaoni, Yesu anayaona.
Yes.
Unatoka na furushi la laana la kutosha.
Hey.
Yule namjua, yule kijana mdogo tu, yule mdogo. Daudi alikuwa mdogo, lakini aliwa jitu la miraba minne.
Ndio. Yes.
Utumishi hauangalii umri wa mtu.
Ndio.
Unaangalia utayari wa moyo wa mtu.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Yaani wengine wanafikiri kwamba mtumishi ni mtu ambaye anakuja hapa amevaa suti fulani hapa na tai na likola likubwa hapa na lifimbo hapa, anasema haleluya, haleluya.
Hey.
Mtumishi. Mungu anaangalia moyo wa mtu.
Yes.
Sasa usimdharau mtumishi wa Bwana, utaishi kwenye laana, utafunguliwa, maana unadharau inakaa moyoni.
Amina.
Watu wa Mungu, dharau iko moyoni, dharau ni roho
Yes. Ndio.
inayomvaa mtu, lakini ni kansa inayomtafuna mtu bila yeye kujua. Heshimu watumishi wa Bwana.
Yes. Amina.
Hagai sura yake ya kwanza mstari kuanzia wa Biblia inasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi na mnavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnavikwa nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Unapanda vingi, unavuna vichache.
Ndio.
Unapata mshahara, mfuko umetoboka toboka. Ukipata tu mshahara, mtoto anaumwa. Pata mshahara, kuna ajali fulani. Ukipata mshahara kwa jambo hili na hili, mshahara unaisha wote.
Ndio.
Mfuko umetoboka toboka. Nyumba ya Bwana inakaa hali ya ukiwa.
Yes.
Kutokujali nyumba ya Bwana kunaleta laana.
Ndio.
Baraka hazikai. Wewe ukiingia tu, sijui wenyewe anasemaje wahusika wa vyombo, sijui. Mwenzangu leo ibada ilikuwa mbaya, nakwambia sifa ilikuwa mbaya. Wewe umechangia nini hapo?
Ehe.
Mchango wako hapo kwa wapi? Mimi naona kama ibada leo kama ilikuwa mbaya, kama vile imepoa.
Ndio.
Ulichangia nini kwenye ibada ya leo? Je, uliomba?
Ndio.
Laana.
Yes.
Laana. Majumbani kwetu tuna maredio makubwa. Kwenye magari yetu ya kilio ding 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 ding. Nyumbani kwa Bwana hapo. Hawa vijana wako tu wanabonyeza tu kiani, itaka ikubali tu. Mpaka ikubali tu, maana sasa nitafanyaje? Watu wameamua kudharau nyumba ya Bwana, nitafanyaje?
Ndio.
Alafu sasa unapopenda sifa sasa wakiimba, ametenda, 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 Bwana ametenda. Haleluya. Wewe
Hey. Ndio.
toa hela,
Yes. Yes.
pesa.
Ndio.
Ndio maana tunaombea biashara watu ziamke hapa, watu wapate pesa. Na kama ukidharau nyumba ya Bwana, nataka nikwambie haya maombi hayakuhusu.
Hey. Ndio.
Nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya ukiwa, katika hali ya kuharibika, lakini nyumba zenu zimepambwa kwa mapambo mazuri ya mbao.
Mwenzangu aka hata aite vipi mimi stop.
Ehe.
Eti mambo ya kapeti kapeti, mwenzangu aka ameanza mwenyewe, atajua mwenyewe. Mungu anainua mawe. Weka na pesa yako na laana yako, lakini Bwana anainua mawe.
Yes. Ndio. Yes.
Naongea na watu hapa.
Ndio.
Kanisa liko kimya, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Nataka nikwambie, tunatoka huko kwa jina la Yesu.
Yes.
Tunaondoka huko kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Hata huruma hatuna. Hawa wanaopiga magitaa hapa wanang'ania tu, yani wanang'ang'ana kwa nguvu zao zote. Mungu saidia ile gitaa leo hadi lipige tu, watu wa Mungu wacheze, lipige tu. Hapo ukisikia lipige vizuri, unaangalia kule.
Hey.
He, wale vipi? Gitaa bovu.
Ndio.
Hahitaji kukemea, inahitaji utoe hela zako. Nyumba ya Bwana ikae katika hali ya usafi, sio kukemea, ni swala la fedha.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa walokole kila kitu wanakemea, kama wamepagawa. Yaani tunahitaji pesa, wewe unakemea. Unakemea sasa nini?
Ndio.
Wanataka pesa, washindwe, washindwe. Hatushindi ngo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 inasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokee aliyenituma. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Naye ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu haya yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nakwambia haitapotea kamwe thawabu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anayempokea nabii anapata thawabu ya nabii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anayempa mtu ngaa kikombe cha maji, akamwambia tu, mtumishi wa Mungu, nimekuona hapa Jumatatu, nimekuona hapa Jumatano, unaomba, sijui hata unaombea nini. Mtu amejitoa nyumbani anakuja anaombea kanisa, anazunguka anaombea kanisa tu, nauli imemuishia. Ukitoa nauli kumpa yule, una sehemu katika maombi anayoomba.
Yes.
Wengine hawana kazi, nakwambia, kila saa kanisani, kila saa kanisani. Hawana hata kazi. Hawa wana kazi maalum na wanaijua.
Ndio.
Hasa kuna kuwezeshana, kuwezeshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili yale mambo yaende, kuna kuwezeshwa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Jambo lingine ambalo linaleta laana kwa mtu ni kuchanjwa chale.
Kuchanjwa chale katika mwili wa mtu huwa ni matokeo ya ibada ya sanamu. Mtu anapokwenda kwa waganga kupewa dawa ambazo kimsingi huambatana na hatua fulani zenye kubeba au kujenga maagano. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Chale hazifutikagi. Tukikagua watu walio chana chale hapa, hata kama wameokoka, hata kama wana kwa lugha wanazo hapa, hazifutikagi. Ni chukizo, ni laana. Chale zinawakilisha mojawapo ya mlango wa kimaagano anaotumia adui kuingilia kuonea watu. Wanaopigwa chale huwekwa vitu fulani ambavyo hufanya alama za chale kuwa ni chale kuwa ni za kudumu katika maisha ya mtu. Chale hizi huweza kusababisha magonjwa, mgonjwa kurudiwa hata baada ya kuombewa, kwa sababu chale ni agano la mtu na shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Chale ni mlango wa adui kuingia kushambulia.
Ndio.
Naongea na mtu hapa. Yoyote ambaye amechanjwa chale, hiyo alama naifuta kwa damu ya Yesu.
Yesu, Jina la Yesu.
Naifuta haraka.
Ndio.
Naifuta haraka kwa jina la Yesu.
Yesu. Yes, mama.
Tena kama ulichanjwa chale, pita hapa mbele haraka. Kimbia hapa mbele haraka. Kama ulishachanjwa chale, pita hapa mbele haraka. Usione aibu.
Yes.
Pita mbele haraka.
Ndio. Yes.
Kama una chale mahali popote, huo ni mlango wa kishetani.
Yes.
Umeambatanishwa na madhabahu ya giza kutesa maisha yako.
Hey. Ndio.
Arama aseketa arabakote makarabakata rebesakota makerabakata ribakosakata bakoriba ramakatoleba kasakata makore riba sakata makata.
Yes. Yes. Zakata. Taka. Makata. Masi.
Milango yote ya chale ambayo ni malango ya shetani kuingia kushambulia maisha yako leo, hizo chale
Yote Yesu. Leo leo. Yes, mama.
Kwa jina la Yesu.
nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, futika haraka, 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 milango funga, futika haraka, futika haraka, futika haraka, futika haraka, futika haraka,
Kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Futika. Kwa jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu.
futika haraka, futika haraka, futika haraka,
Zinafutika, zinafutika. Hizo chale zinafutika. Kila chale kwenye miili ya watu zinafutika, zinafutika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo chale zinafutika leo, zinafutika leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta, tunafuta kila chale, tunazifuta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafuta hizo chale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Futika, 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 futika kwa jina la Yesu. Mahali popote zipokaa zinafutika leo, zinafutika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo chale tunazifuta, tunazifuta, tunazifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zinafutika, zinafutika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Futa, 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 futa hizo chale, futa hizo chale, zinafutika, zinafutika, ndio hizo zinafutika, ndio hizo zinafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zinafutika, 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 ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo zinafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya chale zinafutika leo, zinafutika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Futika, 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 hizo zinafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote zilipokaa kwenye miili yao zinafutika, zinafutika kwa jina.